CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Yako matukio ambayo yanatokea kwa Mbinga na matukio ya mengine ni makubwa ya kusikitisha, lakini nianze kwa kuwashukuru tu wananchi wa Mbinga. Wamekuwa wakitusaidia sana kwa swala la kiusalama, kwa sababu naamini bila wananchi kusaidia, yawezekana ukawa mkuu wa polisi usifanye vizuri, kwa sababu taarifa za kiuhalifu ziko kwa wananchi, wananchi lazima wakupatie. Yawezekana mkuu wa wilaya usifanye vizuri kwa sababu hakupi taarifa za kiuhalifu, lakini watu wa Mbinga wamekuwa watu wazuri kwa maana ya kutoa taarifa za kiuhalifu. Yako matukio kama mawili yametokea kwa Mbinga ya vifo ambavyo vya kutia mashaka, na vifo hivi vimeripotiwa na hii maeneo ya mjini kwa gesti tofauti tofauti, watu wanakufa ndani ya gesti. Lakini naamini vifo hivi lazima kwa hisia zilizopo kwamba vinafanywa na watu wahalifu, na kwa sababu vinafanywa na watu wahalifu, watu wahalifu wao wanaishi na watu, kwa hiyo watu hao wanafahamika, na uhakika hawa watu tutawapata. Lakini ombi langu kubwa ni kwamba wananchi waendelee kutoa taarifa za kiuhalifu pale unapomhisia mtu, unapomwona mtu na wasiwasi naye, mtolee taarifa. Lakini la pili ni kwa wahudumu wa guest houses, lazima waendelee kutoa taarifa, waendelee kukusanya taarifa za wageni wao. Kila mgeni anayefika wamtake kujisajili, wamuombe na kitambulisho, kujiridhisha na usajili wake, kwa sababu yawezekana akajisajili kwa jina la uongo. Kwa hiyo anapojisajili, ajisajili na kitambulisho chake, kwa sababu na uhakika hakuna mtu ambaye anatembea bila kitambulisho. Yawezekana atakuwa na kitambulisho cha taifa, atakuwa na kitambulisho cha mpiga kura. Basi anapoandika jina lake, muombe kitambulisho, ujiridhishe, je, jina lililotumika ndio jina lake? Lakini la pili, wamiliki wa guest houses nao watusaidie kutoa maelekezo kwa wasimamizi wa guest houses kwa maana ya ukusanyaji wa taarifa za wageni. Lakini kama nilivyosema, na wananchi nao watusaidie sana pale ambapo unapoona mtu unamtilia shaka, aidha kwa namna anavyoonekana au kwa namna matendo anayoyafanya kipindi hicho, wampe taarifa. Taarifa inaweza kutoka kwa kiongozi wa mtaa, kiongozi wa kijiji, wa kata, kwa afisa tarafa, unaweza kutoka kwa mkuu wa chombo cha usalama, unaweza kuwa nani polisi, unaweza kutoka kwa mkuu wa wilaya, kwa kiongozi yeyote yule. Kwa hiyo naamini tukifanya hivyo, swala la uhalifu Mbinga haitakuwa.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki.
Malipo ya serikali.